Nataka kuongea kitu kinaitwa dealing with the garment of shame, kushughulikia vazi la aibu. The garment of shame and grave's clothes. Vazi la aibu na matabara za makaburi. Makaburi ninamaanisha kila mtu ako na maisha ya past. There is a dead past. Kuna maisha ya zamani ilikufa na ikazikwa, lakini wakati Yesu alikuja kwako alikufufua. Sasa kuna grave garment, zile mavazi zinabaki. Then kuna garment of shame, vazi la aibu. Hizo vitu mbili tutashughulikia, then we pray. Kwa hivyo tunashughulikia mavazi mangapi? Mavazi mawili. Katika maisha haya kuna mahali huwezi ingia. Bible inasema katika John chapter 18, Peter was assistant Jesus, lakini walienda kwa Simon the high priest, alifungiwa nje kwa sababu hajulikani. Sema amen. Kuna mahali hata kama pastor ako anointed, lazima jina lake lifanye nini? Yeah. Na kuombea jina lako lijulikane mahali. May God market your name in business. Sema mavazi ya aibu na matabara ya makaburi, maisha yangu ya aibu lazima iniache leo kwa jina la Yesu. Ah, mnasikia? Haleluya! Ambia mtu amina. So nitafanya some prophetic declaration and I believe the Holy Spirit will lead us today. Tutasoma in the book of John chapter 11. It is a book about the resurrection of Lazarus. But nitasoma ni mambo mengi imeongea vile Yesu alilia bla bla bla. So lakini kuanzia verse 30 ama verse 40, you know the story, nasema Yesu akamwambia mimi sikumwa, ama tuanzie 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Verse 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazarus njoo! Lazarus come out! Lazarus come forth! Sema Lazarus come out! Sema Lazarus come out! Wewe ongea kama mtu amekula roho, sema Lazarus come out! Sema Lazarus toka! Sema jina yako, sema Kinara toka! Weka jina yako, sema. Nataka uweke jina yako. 1 2 3. Yeah. Kuna maeneo tulizikwa na tulisema hapa asubuhi, kile sana sana kinafanyanga tuwe na magonjwa ya ndani. One of it, it is hardship in life. Hardship in life. Mtu anatoka maisha magumu. Nimesikia mwimbaji ameimba hapa, ameongea mambo mazito hapo, mambo ya karibu kufa, kuachwa, bla bla. Nimesikiza. And I know your neighbor, there are some experience of hardship, including anayeongea na wewe hapa. Hardship is not good. Mateso sio kitu kizuri. Kulelewa na mateso, kulelewa na hardship, it is not supposed to be prolonged. Mateso haikufuata tangu uzaliwe, uende shule, utoke shule, uoe, uolewe. You are in life of hardship. Kuna majeraha mabaya hufanyia watu. Watu wengine kama mimi, the hardship I am brought in, it damaged part of my life. It has taken the heart of God and the prayer of my father apostle.
Much of his prayers akinikuta alikuwa anasema, ponya majeraha ya mtumishi wako, najua amejeruhiwa, najua ameumia. Sometimes machozi ya watu wengine si kupenda, ni uchungu wa ndani, lakini naomba hata kama na dakika chache nitatumia hapa, lazima vidonda vya ndani vipone, lazima majeraha ya mama moja ipone. Kama Bwana aliniponya na anaweza nitumia sasa ili wengine wapone. Pokea neema ya uponyaji wa ndani, uende ukaponye wengine. Hardship is evil. Watu kulala njaa, manyumba kufungwa, watoto kutokukula vizuri, kukosa kazi, kutembea miguu, maisha mazito. Umeoa, mke anakuangalia kama sabuni, anakuangalia like a scarecrow. May God heal your life. Bwana aponye watu wale wamepitia maisha magumu. But there comes a point, Mungu anasema enough is enough. Tunamwangalia Yose in the book of Genesis chapter 40, amebebwa kutoka kwao, ameuzwa na ndugu zake, amewekwa kwa shimo, wamemuondoa kwa shimo. Joseph ameuzwa, amepelekwa kwa Potifaru, naye Potifaru amembadilisha, amemfanya mtumwa, mtumishi wa Bwana, akapitia hard life, baadaye akawekelewa na mke wa yule jamaa ya kwamba amemurepa jamaa. Mambo mazito inaendelea. Hawezi ukatumikia Mungu ukiwa na majeraha ya ndani, lazima umwachilie Roho wa Bwana aponye majeraha. Ninatangaza kwa jina la Bwana, kuna mtu mmoja ataangukiwa na neema ya uponyaji na neema ya kufunguliwa. Kuna mtu mmoja amelia miaka mingi, na mtu huyo ni mimi na wewe. Naomba maithori makwa Ngai, naomba ya kuangukie Bwana. Ninaomba machozi ya mama yangu aliyolia nikiwa mdogo, aliyolia nilipooa. Wanasema kuna mtu ataponya, kuna mtu atapona, kuna mtu atapokea afya. Kama niweshangilia Bwana, sema ni mimi Bwana, niko mahali hapa. Piga Yesu makofi ya kupokea leo katika jina la Bwana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hatutaondoka umulango tukiwa majeraha. Oh my goodness, hatutatoka pale as victims. We are coming out of this house as victors, as men and women with testimonies. Tutaondoka na maushuhuda na tunatangaza ikitosha imetosha, enough is enough. Shaigana ni shaigana, hatutaumia miaka yote. Kilicho na mwanzo, hey, kiko na mwisho. Ni nani huyo anakamata imani? Wacha kuniangalia mimi. Tumemletea Yesu anayeponya, anayesema ninajua jeraha lako ni jeraha kali, lina musaha, lina uchungu. Wengine hapa, sikiza hapa, Psalms 129 inasema wamefanya mgongo wangu barabara. Tangu nikiwa mdogo nilianza kupitia kama barabara, lakini Bwana anasema usinipeane kwa mikono ya maadui. Ninatangaza revival, the healing spirit, maguta makuhonania, mafuta ya uponyaji itashukia mtu fulani hapa. Kuna mtu ataelekewa na roho hapa, kuna mtu atasikia mkono wa malaika, kwa maana malaika wa uponyaji, mafuta ya uponyaji, lazima hizo ulcers, lazima hizo gasa, lazima hiyo bitterness, lazima hiyo unforgiveness, lazima tutaiacha kwa madhabahu. Tutaenda tukishangilia mbinguni na kusema twasemania na hinya wa Ngai, twathire tukiugaga atiriri, tumeponywa na Bwana. Wewe piga makofi ya kawaida hata kama hauelewi. Wewe changilia Bwana tu makofi. Weka ndani ya hiyo kelele kelele, weka ndani ya hilo wingu, weka nyanga katikati. Wewe shikana na sisi pamoja, lakini leo tutainua majitu mahali hapa. We are raising warriors, we are raising giant. Hatutakaa kwa madhabahu na muendelee kuwa sungura. Ninainua elephant wa imani, ninainua majitu kwa umulima. We are raising financiers, investors, apostles, prophets, international businessmen, watu wenye roho. Kile kinakuzuilia ni hizo vidonda. I hear the voice of God. I hear sound.
Vidonda, ironda. People can be in the church, but they are bleeding. Jesus, verse 44, akatoka nje aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikononi na uso wake amefungwa leso. Yesu akawaambia, kazoverina gadina mahataba, huyu lazima akuwe ni mama fulani kwa hii madhabahu. Do you know, unaposikia mavazi za makaburi, wacha nimalize hapa. Mfungueni mukamwache aende zake. Everybody has his own divine destiny. Lakini kuna vifungo vya sanda za kule tumetoka. Nilikwambia asubuhi hapa, kuna watu they are victims or they are dead past. Kuna watu walipoteza ndoa, hawakuwa washerati, hawakufanya uovu. Shida ni kwa sababu ya ile family wametoka. I am a witness of many people. Mtu angeolewa, lakini family inasema msichana ni mzuri, lakini hiyo familia, leo tunaondoka kwa hiyo familia. Do you know Mungu akiingilia arebeshe maisha yako, akuinue. Mundu arathimwo, andu matiendaga kumenya ni wao. Here comes Joseph, ako na matabara za jela, anajaribu kuambia wapendwa, anawaombea, miujiza inatendeka, anawachwa jela kwa sababu ako na kuguru. Ni kurugu ama ni kuguru? Nguo za jela zinaitwa nini? Eh? Eneke. Nguo za jela zinaitwa nini? Kogoro. Zinaitwa nini nguo za jela? Kogoro. Jamaa na mafuta yake ako na vazi la kogoro. Kuna mtu hapa uko na you have a destiny, but kuna kitu kimekufuga juu. Tutazitoa. Tutararua hizo mavazi. Kuna mtu mmoja ninaongelesha hapa, na huyo mtu anaitwa Apostle Kenyatta. Huyo mtu mimi naongelea. Wewe fanyika namba 2, shauri yako. Wewe fanyika namba 3. Nimetumwa kutoka Samburu, niliambiwa na Bwana, ukirudi Nairobi, enda urarue matabara, enda uondoe manguo za makaburi, enda uaachilie. Kuna destiny nimewawekea, lakini wamekamatwa like Lazarus. Lazarus amefufuka, but amefungwa. You are anointed, but you are covered. You are educated. Kuna family zinakaa berera. Nothing good. Ishaitoka kwa hiyo boma na umezaliwa hapo. But I have good news for somebody today. Here comes Jesus. Yesu aliyefufua Lazaro ndiye alijua kule anampeleka. Yesu aliyeniokoa nikiwa na majini zimeraruka, alielewa atanipanda mahali hapa, atanipeleka kwa ndege, atanipeleka Uganda. Achana jirani yako wewe, achana jirani yako wewe, tigana na ũcio mũriganĩtie, wachana na yeye. Yesu aliyefufua Lazaro alielewa, sijamfufua akae hapa. Alimwambia neno hili, fungueni ye matambara aende destiny. Wena kondo tuthiaga kanitha, you have a personal destiny, you have your destiny, you have a higher place, you have a higher place. I come with good news as a prophet of God. Leo kuna Lazaro ameokoka, lakini natembeaga na matabara ya kaburi. Leo tunatangaza kwa jina la Bwana. Leo Lazaro, ũmũthĩ Lazaro re, ũcio Lazaro, hata ni matabara zangu ndoka na ndangari ciakwa Ngai. Haya, roni hiyo ripoti ya kwenu, hiyo ripoti ya kule imezaliwa, leo tunaiacha hapa. Do I have a witness? Do I have a witness? Changia Bwana makofi ya imani. Changia Bwana makofi ya imani. Hii madhabahu Wakianziwa na mimi, kila mtu ako na mavazi za makaburi, dagarisia kwanyu, matabara ya zamani, na kuna watu wanakujua ukiwa umevaa hivyo. Leo kuna watu tunaachana na wao. Leo kuna vitu mnaachana. Waachana hizo matabara, watu na kutoa. Yesu alisema Lazaro watolewe, Lazaro watolewe. Pigieni Yesu makofi mazuri. Brethren, kuna mahali hautaingia na hiyo nguo ya kwenu, lazima tutairarulia hapa. There are people they cannot open door for you with the name of your family. There must be a separation today. Yesu alisema Lazarus amefufuka, lakini anatembea na nguo za kaburi. Najua kuna mtu anajua ulitoa mimba, hiyo ni matabara ya kaburi. Kuna mtu anajua ulizalia mtoto kwenu, hizo ni nguo cia mbĩrĩra. Haya, I prophesy now. Woo! Zaga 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 raga zege zege rabagada zarozia veneza gada varagadagadaga horogo zada zoro vararararara. Ninajua nimepakwa mafuta, nijue ndĩmũitĩrĩrie maguta, no kanitha wa Ngai kuna mavazi, kuna manguo. Nisipoondolewa, nitazeekea hapa Moren, nitazeekea hapa. Nimejileta mzima mzima kwa Bwana, nimejileta mzima mzima. Mimi ndiye Lazaro anayehubiri injili yako Yesu, lakini makaburi, mambo inanuka, historia mbaya. Don't allow human being to address you with the image of the grave attire. Usikubali watu watembee na wewe wakiwa na historia ya makaburi yako. Jeremia anasema hivi, Jeremia 29 anasema hivi, na nitachibua makaburi zenu. Haiyae gokere kore tokweherio. There I hear voice. Oh. Power belongs to Jesus. Power belongs to you. Oh, power belongs to you. Power belongs to Jesus. We are raising a generation of power. We are raising a testimonies. I know your past. Everybody knew where Lazarus was. Na wanajua hizi nguo ni za kupewa. The history and you must be separated. We are not the product of history. We are child of destiny. There is nothing we can get from past. There is nothing we can get from the history. We just run pain. Nothing can go back to Gathija to get. It is a shame and embarrassment. Ikicoka Murang'a gwitũ, sina kitu ya kuambia, maana wako na nguo yangu. Ngeia maembe kwa Eliodi, lakini nimekuja na habari njema. Yesu alinikuta Dandora, akasema huyu ni wangu, ondoa hili vazi la kaburi yao, wacha aende, rekei athiĩ, mũtireke oimagare mũndũ ũyũ, mũtireke athiĩ. Kuna kijana moja kwa hii madhabahu, you are going to be totally separated from the past pain, from the past history. Something new is happening here. Yesu anasema Jeremiah mlango wa 29:13 na 15, ninajua makaburi mahali mumezikwa, no nĩngũmũruta. Haragadaga zera zera vinagazo varikadagadia. Somebody give praise. Somebody give praise. Faith is coming. Faith is coming. Faith is coming. Sahau mavazi za kwenu. Brethren, the guy was to bring revival. Maana Biblia inasema after that the whole city gathered at their home and there was great revival. Na Yesu akajulikana anaponya. Yesu wetu atajulikanaje? Kuna mavazi lazima tuondoe. Kuna kujulikana fulani tutaondoa. Tumekataa kujulikana hapa hivyo. Ambia jirani yako niache wewe.
Waachilia, acha na historia. Remain with my history. Niliheshimiwa sana kwa kanisa. Niliheshimiwa sana. Nilienda late, lakini aliyekuwa anaongoza ibada, aliyekuwa pale nilivaa, akasema ya kwamba we have our own man of God here. He must come and pray for the family. Hizi family naongea, wengine wametoka ng'ambo. Na mimi ninaenda kuombea. Mimi tulikuwa tunalima kwao. Kuna watu Mungu atabeba mwenyewe. Kuna watu Mungu atabeba mwenyewe. Kuna watu Mungu atabeba mwenyewe. Atawarudisha Gicagi. Kuna watu Mungu atajibebea. Kwena ndoka ya gwekuera. Akurudisha hiyo Gicagi. Hapo aliaibikia. Hapo alikudharau. Waliona mwizi wa mahindi, mwizi wa kwashe. You are going back there. You are going back there. God you carry you. God you carry you. God you carry you. Nĩ mũraigua kanitha. Nĩ mũraigua kanitha. Isaya 40:29 inasema unamngoja Bwana anawabeba kwa mabega yake. Kuna familia itabebwa, kuna biashara itabebwa, utainuliwa Nairobi, mahali ulidharauliwa, waliokudharau. Lazarus, Lazarus, ni kweli ulikuwa umekufa katika ulevi, katika usherati, lakini sasa umeokoka. Ni ihinda rĩa Lazaro arutwo mandangari, ni majira ya Lazaro. Wachana jana, we are starting from today. Lazarus, come out. Lazarus, ondoka. I know wale walijua mke wangu ametoka Mathare, hiyo ni mavazi ya kwenu, but I prophesy upon your life, Mathare haitakuzuilia uwe mama wa kimataifa, uende mataifa. Ninatangaza kule ulizaliwa, hiyo ni kaburi. Ondoka, come out, come out, come out. Emotumere, emotumere. Ah! Zaga, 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 raba. It was an amazement to me. I went there late. And you know, my home church is an zile kanisa kubwa. And to be given a privilege kufunguliwa madhabahu, huwa inafungwa. Nikaona wameondoa. Kwa hivyo akaniambia, they are calling you. Utaambiwa unaitwa. Today is a prophetic Sunday. Hiyo madhabahu imefungwa. Hawezi ukapanda hapa bila miguu. Na ni sheria. But here comes Jesus. Yes. Amesema ni gown or without gown. It is like Jesus.
Yes.
Inasema mfungue. Roho wetu akiwageni. And take this young man. In the same village, in the same church. To me, nistuka. Hawa watu wametoka ni matajiri. The people tulikuwa tunaangalia kwao hivi. Ninaambiwa, Referral is calling you. Anasema, pray for the family. Wakapiga magoti hapo. Mazuka zenagada. Kuna Lazaro tunamuondoa mavazi za makaburi. Na anziwe na mimi. Hizo ni historia. The dead past. It must be buried forever. Then after you are set free, you go to your mission. Alisema aachiliwe, asikae tu kwa Mathare, asikae tu Kariobangi, aondoke afike destiny yake. Kuna watu kadhaa wako na imani hapa na wanaona lazima.
Sharabahanda babozilate.
Nimetoka family ijulikana kupiga pombe. Family ijulikana kutukana watu wa kanisa. Family hawendi kanisa. Family ya masikini kukiibiwa kwa kijiji. We were the first suspects. But here comes Jesus and Lazarus. Lazarus, Pastor Kenyatta, ondoka. Ondolewa mavazi. Enda ukaombee watu. Anzia na matajiri wa Kijiji yenu. I commission you back to Kisii. I commission you back to Western. Na kuregesha Meru, na kuregesha Nyeri, na kuregesha Murang'a, na gotoma Murang'a. Hiyo ndio inaitwa kuponywa. Bwana kukunyanyua mwenyewe. Yaani wale wanapiga magoti hapa ni wale walikushika umeiba maembe kwao. Kama huyo si Jehova, ni nani mwingine? That's my God. Na ikasemekana it is only the car of the Rurodin and my car. Gari zingine zisithubutu kutoka hapa. Ha! Reke ndĩkĩmĩke ũguo. This family ni mahali tulikuwa tunapewa mahindi ya kukula. Ni mahali mama yangu akafanya kazi. Nimemuondoa hapo 2016, nikamwambia maandike gakuigua kuu, akaniambia sio siendi kulipwa. Huyu mama amekataa na mimi. So good mother. Alituelewa tangu tukiwa dogo. Angenipea kibarua, ananilipa shilingi 17, ananipea kama nusu gunia ya mahindi. Without a notice. Huyo ndiye mama nilipookoka alikuwa ananiambia, u make sure unashuhudia. Nilipooa alikuwa na make sure nimuonyeshe mke. Na ananiambia usitupe bibi. Sikujua at the departure of this woman, God, hey Makato, God will prepare a table for you before the people who hate you, who hate your family. Kuna mavazi inaondolewa, kuna mavazi inaondolewa. Ni nani wa imani? Pokeeni neema hiyo in the mighty name of Jesus. Power of the Holy Spirit. And I prayed and I walked out. And I walked out. And I told God, thank you for that message. Because you wanted to show me kuna mava. Unajua ukiwa uko katikati ya watu walikuona, watu walikukimbiza, huyo mwizi wa miwa, huyo bro, unasikia kushirika. Naone kule Ngai weri Lazaro atolewe hizi mavazi hizi ndizo kizuizi. Lazima ujue kizuizi yako ni gani. Kama ni kuongea, Isaya ibadilishwe. Kama ni kujidharau, imalizwe. Hard life is the source of all this pain. But God can change your pain to gain. God can change your shame to glory. We are here with a message from Jesus. I am a son of an apostle, the man of God. I come with a higher rank of power. Lazima mahali ulidharauliwa, mahali ulichekelewa, we commission you back. We commission you back. Another neighbor, sababu ya uchungu, ali make sure amekuja karibu niko, sababu amejiuliza how. How? Uliza jina yako how?
How?
Mwambie I don't know.
Don't know.
All I know, mavazi ya makaburi sitaivaa tena kwa jina la Yesu.
What I know. Mavazi ya makaburi sitaivaa tena.